Ripoti mbalimbali kutoka Saudi Arabia, lakini vile vile katika media tofauti tofauti za kuaminika duniani zinadai kwamba mfalme wa nchi hiyo amefurahi mno katika ushindi wake wa hivi karibuni dhidi ya Argentina bao 2-1, kiasi ambacho amewaahidi wachezaji kuwanunulia gari za kifahari Rolls-Royce kila mmoja. Na kwa mujibu wa talksport.com ni kwamba gari ambazo ameahidiwa zina thamani ya pound 363,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1. Mechi hiyo moja peke yake ambayo imesababisha yote haya, kwa sababu tunafahamu kwamba alitangaza siku ya Jumatano kuwa mapumziko. Mechi ilicheza Jumanne, so Jumatano ikatangazwa kwamba ni mapumziko. Kwa hiyo kwa sasa walichoahidiwa na Mfalme Salman ni kwamba kila mchezaji katika timu hiyo ya taifa ya Saudi Arabia atazawadiwa gari jipya Rolls-Royce. Na ifahamike kwamba hiyo ilikuwa ni mechi yao ya kwanza peke yake katika kundi lao ambalo ni C. Tusubiri tuone mchezo wao mwingine dhidi ya Poland kama utakuwa na matokeo mazuri vile vile, maana inaweza ikawa ni furaha ya muda mfupi, lakini ndio hivyo. At least sasa hivi hata kama wasipofanya vizuri katika mechi zijazo, tayari washafaidi mazuri ya ushindi wao wa kwanza dhidi ya Argentina ambao wanasema ilikuwa ni one of the biggest upset katika historia ya kombe la dunia. Imagine katika rank za dunia Argentina inasimama na namba 3, alafu Saudi Arabia namba 51 duniani wakaibuka na ushindi. Kwa hiyo lazima ilikuwa iwe ni upset kubwa sana katika historia ya kombe la dunia.